Jenga kujiamini. Kuna watu wengi sana ambao kama wangeongeza kiwango kidogo tu cha kujiamini, basi dunia ingewashangaa sana. Yamkini wewe ni miongoni mwa watu hao. Hivi unajua kuna watu wana uwezo mdogo sana kuliko wewe, ila wanafanya mambo makubwa sana kuliko wewe. Na sababu pekee ni kwamba wanajiamini kuliko wewe unavyojiamini. Moja ya eneo unalotakiwa kujenga uwezo wako kwa bidii ni kujiamini. Yamkini kwa kukosa kujiamini, unaogopa kumpigia mtu simu ambaye angekupeleka hatua inayofuata. Kila siku umekuwa unahairisha kupiga simu hiyo, umekuwa unahairisha kwenda kumuona kwa sababu ya hofu na kuogopa. Inawezekana una mawazo mazuri sana, ila huyafanyi kazi kwa sababu unaogopa kufeli. Kila wakati unasema nitaanza kesho, nitafanya kesho kutwa, lakini si kwa sababu una rasilimali au nafasi ya kufanya, ila kitu pekee kinachokukwamisha ni hofu. Unaogopa ndani yako kwamba nikifanya itakuwaje, nikifeli. Moja ya eneo ambalo lazima ulifanyie kazi kuanzia leo ni kujiamini kwako. Njia ya kwanza kabisa unaweza kuitumia kuijenga kujiamini ni kuamua kwamba kila siku utafanya jambo moja unaloliogopa, ila ni la muhimu kwenye maisha yako. Hata wewe mwenyewe unajua yako mambo mengi ambayo unajua ni ya muhimu kuyafanya, lakini umekuwa unayogopa na kuyahairisha. Kwa nini usifanye kile kitu ambacho mwandishi nguli Mark Twain aliwahi kusema? Yeye alisema hivi: fanya lile unalolihofia na hofu utaiua. Kwa Kiingereza alisema, do what you fear and the death of fear is certain. Kuna hatua leo ambayo unatakiwa kuichukua. Kila siku umekuwa unagairisha. Leo amua kumalizana nayo kabisa. Kwa nini usijiweke huru kwa kuchukua hatua ya kufanya maamuzi, hatua ya kuongea na mtu, hatua ya kwenda mahali ambayo itakufanya ujiweke huru kutoka katika maswali ambayo umekuwa ukijiuliza na kujilaumu ambayo umekuwa ukijilaumu na kuogopa ambako umekuwa ukiogopa. Hofu haiondoki kwa kuikimbia, ila hofu inaondoka kwa kuikabili. Na wewe leo lazima uikabili hofu yako. Inawezekana ni hofu ya kufanya maamuzi. Inawezekana ni hofu ya kuondoka hapo ulipo. Inawezekana ni hofu iliyojengwa na mahusiano ulionayo. Inawezekana ni hofu inayotokana na historia ya maisha yako. Kumbuka, hofu hizi zote haziwezi kuondoka kama hujachukua hatua. Kama kuna jambo unafikiri ni la muhimu kulifanya, usigairishe tena, kwa sababu hakuna siku hofu itapotea kabisa kama utaendelea kuhairisha. Namna pekee ya kuiua hofu, kumbuka, ni kufanya lile jambo ambalo unalihofia. Leo wewe unahofia nini? Kile unachokihofia, chukua hatua kukikabili ili uiue hofu yako. Ningekushauri kama ungependa kujifunza zaidi namna ya kujenga hofu na ujasiri, tafuta kitabu changu cha kinachoeleza mbinu za kujenga ujasiri na kujiamini. Unaweza ukatumia mawasiliano yaliyotolewa ili uweze kukipata kitabu hiki na kitakusaidia sana. See you at the top.